Tume ya IEBC inalenga kusajili wapiga kura wapya milioni 6.5 kwenye zoezi la usajili wa wapiga kura kwa wingi lililoanza Jumatatu hii leo kote nchini. Katika baadhi ya maeneo, viongozi wamejitokeza na kuwahimiza vijana na wananchi kujitokeza kwa wingi na kujisajili. Aidha, changamoto ya watu wachache kujitokeza na kuchelewa kwa vitambulisho vya kitaifa ni baadhi ya changamoto. Mwanahabari wetu Violet Auma anatupa mseto wa taarifa kuhusu zoezi hilo la usajili wa wapiga kura wapya.
IEBC imeanza rasmi zoezi la usajili wapiga kura kote nchini ikiwa na lengo la kusajili wapiga kura wapya milioni 6.5 kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
As a commission, we are targeting to mobilize about 6.5 million new voters by the time we go to the elections.
Katika kaunti ya Kwale, mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon ameelezea wasiwasi kuhusu idadi ndogo ya wananchi iliyojitokeza Kwale ikilinganishwa na baadhi ya maeneo kote nchini.
Since the resumption of this exercise, we have only registered 2,547 voters from Kwale. So we are not doing very well.
Pwani kwa jumla inalenga kusajili wapiga kura milioni 2.5 ili kuongeza ushawishi wake wa kisiasa kitaifa.
Every Kenyan who is eligible, especially the youth who make up 75% of our population, to register today and in the next 30 days to ensure that their voices are also recognized.
Lakini wale ambao wanagombea viti vya urais, nina imani huwa wanaangalia ni wapi tuweke pressure zaidi.
Takwimu hapa Pwani zinaonyesha ya kwamba tuko na potential ya kuweza kuwa na kura zaidi ya milioni 2.5. Kwa hivyo ni sisi sasa tuchukue jukumu.
Katika kaunti ya Kakamega, IEBC inalenga kusajili wapiga kura wapya 244,000, zoezi linalofanywa kwa ushirikiano kati ya IEBC na makundi ya vijana.
Niko kadi. Some of the officials are here. They are the people we are using. They are going to the ground or mashinani, wanatuletea wapigaji kura ili wasajiliwe hapa.
Before utype one term ama two term kwa mtandao, make sure uko na kadi ili uweze kudetermine kama itakuwa two term ama one term.
Kwingineko, eneo la Ruiru, wadau wameitaka IEBC kuongeza maafisa na rasilimali huku vituo vipya 11 vya kupigia kura tayari vikiongezwa. Na katika kaunti za Mombasa, Kirinyaga na Nyeri, vijana waliojitokeza wamewahimiza wenzao kufanya hivyo, huku kaunti ya Taita Taveta baadhi ya vijana wakilalamikia kuchelewa kwa utoaji wa vitambulisho.
We want to elect leaders wenye wako na visions, wenye wako na maendeleo, wenye wataleta maendeleo.
Tunataka change kwa society yetu sisi kaa youths. Kuna wenye sahii tuna feel tuko oppressed vibaya sana.
Violet Auma, KTN.
Na mtazamaji pia.